Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na tunaomba rehema na amani zimfikie sana mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad. Haya. Niliruka kitu kwenye jina la huyu bwana ala Allama ambaye ni baba yake huyu bwana ni Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bin Sheikh al-Imam Sheikh al-Islam Majiduddin Abil Barakati Abdussalam ibn Abdullah ibn Abil Qasim. Hii ndo sawa sawa, halafu ndo Ibn Taymiyyah Al-Harrani thumma Dimishki. Haya, nilikuwa natengeneza kimstari ambacho nimekiruka kwenye majina na nasabu ya huyu bwana baina ya babaye na mababuye. Haya, kafia jela. Ina maana huyu bwana kafa, amekufia wapi? Jela. Bilqaati allati kana mahabusan fiha, kwenye kiselo ambacho alikuwa kafungwa humo ndani, kwa kimahabusu ambacho alifungwa peke yake hapo. Wa hadhara jamuun kathir ila alghaya, walikuja watu wengi sana mpaka ukomo wa juu sana, ila alqala, kuja kwenye hiyo sero hapo kwenye mahabusu ambao bwana mkubwa huyo kafungwa peke yake. Faudhina lahum, wakaruhusiwa fi dukhuli, kuingia huko sawa. Wajalasa jamaatun, na wakakaa watu, kundi la watu lilikaa indahu, hapo bwana mkubwa huyo alipofariki, kabla alghasli, kabla ya kuoshwa. Walikaa watu wengi hapo kwenye hicho kigereza, kimagereza hicho, kiselo hicho, siji tukiiteje, haya hicho hicho. Wamekaa watu wengi sana hapo kabla alghasli, kabla hajaoshwa bwana mkubwa huyo. Waqara'ul Qur'ana, na wakasoma Qur'an. Walifanyaje? Wamesoma Qur'an. Watabaraku, na wakapata baraka biluyatihi, kwa kumuona shekhe wao katika hali ya umauti wake. Kesha kufa, wamekuja wakasoma Qur'ani, wakatabaruku kwa kumuona, watakbirihi, lakini pia walikimbusu, walikuwa wakimbusu kundi tu la watu. Thumma nsarafu, kisha wakaenda zao. Wahadhara jamaatu, na wakaja wengine kundi, minan nisa, katika wanawake. Fafaalu, nao wakafanya hivyo. Yani ukiona hivyo ni kuna wanaume pia, lakini katika jumla waliokuwepo ni wanawake kadhalika. Ndio ikaja fafaalu mithla dhalika, wakafanya kama walioyafanya wenzao. Sawa, wanawake wamekuja wengi na wanaume wakakaa hapo, nao wakafanya kama walivyofanya wenzao, bimaana wakatabaruku kumuona na kumbusu, na kisha wakasoma Qur'ani hakadha. Thumma nsarafu, na wenyewe pia wakaondoka. Waqtusira ala man yaghsilu, sawa, pakafanywa ufupisho, sawa, wapatikane baadhi tu ya watu wa kumuosha, maana ingekuwa ugomvi, kila mtu anataka amuoshe shekhe, ni mtu ana wanafunzi wengi na wafuasi wengi, lakini pakafanywa mukhtasari, iktisari, kwa ufupi, fulani ndo atamuosha, alafu hapana kuleta upinzani. Falamma furiga min dhalika, kulipokwishwa huko kuoshwa, ukhrija, ndo akatolewa sasa. Wakadijitama annasu bilqala, na kwa hakika watu walikusanyika sana hapo mahabusu. Watariki ila aljamii, na njia sasa ya kwenda kuna msikiti mkubwa wa Ijumaa ambao ndio bwana mkubwa alikwenda aswaliwe huko, basi njia ikawa dhiki kweli kweli kutokana na watu. Wamtala aljamiu, na uwe msikiti wa Ijumaa manake ulijaa, umejaa sana. Wasuhunahu, na vibambaza vyote pembe zake zote zingine sawa zimejaa. Walkalasa, na maeneo yote kuzunguka huo msikiti yamejaa. Wababul baridi, Na kuna mlango hapo wa kuingilia na kutokea. Hilo ni jina la mlango, unaitwa Babul Baridi. Wa babu saati, na kuna mlango mwingine pia unaitwa Babu Saati. Hiyo ni jina ya milango ya kuingilia kwenye hilo jimsikiti na kutokea. Kwa hiyo imepewa majina. Haya. Wa hudhiratil janaza, na janaza ikaletwa. Fi saati rabia, mida ya saa 4 sawa, minan nahari, ya mchana, mida ya saa 4 ya mchana. Kuna maneno kidogo yamefutika kwa kweli, siwezi kuyasoma vizuri. Katikati ya hiyo wa hudhiratil janaza tu kuna maneno yamefutika futika kiasi siwezi nikayasoma na siwezi fanya utabiri kitu kama hicho. Maneno mawili matatu, sore. Kama nitapata kitabu ambacho yamekaa vizuri basi tunaweza tukayakariri, lakini maneno mawili matatu madogo sana, sawa. Au na dhalika, akasema au saa kama mfano wa hiyo, anakadiria ilikuwa mida saa 4 au kama hivyo. Waudhiat fil jami, haya ikawekwa ile jeneza yake katika huo msikiti wa Ijumaa, sawa, au chuo kikuu. Maana shida aljami ni mahala panapoweza kukusanya watu kwa sababu ya jambo fulani kwa nafasi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni msikiti, unakasikia Masjidul Jami, sawa, manake msikiti mkuu mara nyingi tumezoea kuita wa Ijumaa, au manake unaoweza kukusanya watu wengi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ima chuo kikuu au msikiti mkuu, kwa sababu aljami pia ni kwa maana ya chuo kikuu, lakini kuna kuwa na tembele kule mara nyingi ili kutofautisha ina aljamia, sawa. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuita msikiti mkuu. Waljundu yahfadhuna, na askari wanalihifadhi lile jeneza lake, sawa. Minan nasi, wanalilinda na watu, min shiddati ziham, kutokana na msongamano ulivyokuwa mkubwa sana. Wasuli alaihi awala, na aliswaliwa mwanzo kabisa bilqala, kule kule kule, sawa, maabusu au jela kama tulivyozoea kuita, sawa. Haya, taqaddama fi salati alaihi, alikuwa katangulia kumswalia kule Sheikh Muhammad ibn Tamam, Sheikh Muhammad ibn Tamam. Thumma sulli alaihi, kisha akaswaliwa tena bijami Dimishki, kwenye msikiti mkuu wa Damascus. Akiba salati dhuhur, karibu karibu. Kwa hiyo ni ukaiba salati dhuhur, karibu karibu sana na swala ya dhuhuri. Haya, wahumila min babil baridi, halafu akachukuliwa kupitia mlango wa unaoitwa albaridi, yani majina ya milango, kwa tutaita hivyo jinsi ilivyo. Washtadda ziham, na msongamano ukazidi. Wa alqa nasu ala nashihi, watu wakawa wanaweka katika machera yake ile ambao kalazwa, alafu akainuliwa ile machera, nafikiri inaitwa machera, maana tumezoea kile kitu ambacho maiti anaweza kulazwa alafu watu wakashika miti huku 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 minne ile, yeye akawa katikati, sawa. Anasema watu waliweka hapo mle alimolazwa, wameweka watu manadilakum, sawa, vitambaa vyao, wa amaimakum, na vilemba vyao wameweka. Sheke kalazwa hapo. Insha Allah tuwe pamoja kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuafikisha na kutuwezesha. Usikose kipindi kinachofuatia insha Allah, tuwe pamoja. Wasalamu alaikum.
Ya Bashiru bashirina ya Allah bil karamati wa ridhaka ya Allah, bil karamati wa ridhaka ya Allah.